Nchi hiyo ni miongoni mwa nchi masikini zaidi duniani na imevumilia mfululizo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe na serikali za kimabavu tangu uhuru mwaka 1960. Licha ya makubaliano ya amani ya mwaka 2019 kati ya serikali ya makundi 14 ya waasi, makundi kadhaa yenye silaha yanaendelea kupigana na kudai mamlaka kuhusu maeneo ya nchi hiyo. Mwezi Aprili mwaka huu, serikali ya nchi hiyo ilisaini mikataba ya amani na makundi mawili yenye nguvu zaidi ambayo ni Muungano wa Amani Jamhuri ya Afrika ya Kati UPC. Jean-Louis Mbese, kiongozi wa timu ya mpango wa kitaifa wa upokonyaji silaha na anayesimamia kurejeshwa kwao kwa mamluki kutoka eneo la Mamlum, amesema UPC wanatakiwa kupokonywa silaha kwa kuwa wamekalia sehemu kubwa ya nchi hiyo. Amesema hiyo ndio sababu ya Rais Faustin Touadera kuwaalika waasi wote wakutane naye baada ya kuwapo kwa ongezeko la ukosefu wa usalama katika baadhi ya maeneo ambayo watu hawana uhuru kutokana na usalama mdogo uliopo.
En termes de difficultés auxquelles nous avons fait face, et nous avons l'environnement, donc les défis sécuritaires.
Kwa kuwa kuna vikundi vyenye silaha katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, mradi tu mamlaka ya kitaifa inaonyesha nia ya kuendeleza mchakato wa DDR na madam viongozi wa makundi yenye silaha wanakubali kujiunga na mchakato wa DDR, ninaamini kuwa mchakato huo unaendelea ili wakazi wote wa Afrika ya Kati wanufaike na amani ya kudumu na utulivu katika uendeshaji wa shughuli zao za kila siku.
Nous sommes à Maloum, où il y a des défis sécuritaires parce que c'est un endroit à haut risque dû à la présence de groupes armés. Nous avons le défi en termes de ressources, ressources matérielles, ressources humaines et ressources financières. Que le processus se poursuivra afin que l'ensemble des populations centrafricaines puissent bénéficier d'une paix durable et d'une quiétude durable dans la mise en œuvre de leurs activités quotidiennes.
Wakati huo hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa, lakini serikali hiyo imesema makundi hayo yamejitolea kujumuika tena katika mchakato wa amani. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii, mkuu wa kamisheni ya AU Mahmoud Ali Youssouf amesema kuvunjwa kwa UPC na 3R ambayo ilitangazwa Julai 10 na viongozi wao ni jambo linalopaswa kupongezwa. Umoja huo pia umetoa wito kwa makundi yote yenye silaha kujisalimisha na kujitolea kwa nia njema mazungumzo ya maridhiano ya kitaifa. Vita vya hivi karibuni vya wenyewe kwa wenyewe katika Jamhuri ya Afrika ya Kati vimeanza zaidi ya mwongo mmoja uliopita baada ya serikali kupata miji mikuu na ghasia kupungua katika miaka hivi karibuni. Lakini mara kwa mara mapigano yamezuka katika maeneo ya mbali kati ya waasi na jeshi la taifa ambalo linaungwa mkono na mamluki wa Urusi na wanajeshi wa Rwanda. Mimi ni Sauda Mkalokota, UFM.
UFM. Kutoka.